Habari zenu my good fans, na nyinyi ni watu wa maana sana. Kama Dave anaweza chukua time kusoma tu comments zenu venye mnaandika comments, Dave anaweza saidika sana. Sina Dave anaweza saidika sana. Why Dave ananga anakuwa na 500 comment, 1000 comments. Sasa ni ngumu kusoma. Lakini kama anaweza enda tu kwa like 20 people first comment, utaona hao watu wanasema kitu ya maana kabisa. That's why unaona, unajua wao mafans si lazima afike hapa kusaidie. Hiyo message ambayo anaandika, hiyo idea ukitumia inaweza kusaidia sana. Usidhani unauachiwa tu hapa ni watu hivi hivi. Dave, your channel is international and you are being watched with so many people. Unawatchiwa na madaktari, unawatchiwa na ma DCIs, ma police officers, ma GSUs. Na, yani watu wengi sana wanakuwatch Senior Dave. Unawatchiwa na watu wengi, you are international. So don't take thing for granted. Do you think huyu msichana mungefanya hizi vitu offline? Do you think huyu mama angekuja kwako? Angekuja. Sio lazima tuone venye unafanya cases serious kama hizi, sio lazima. Sisi so long as tujue uko salama, yes, that's enough. Lakini sio lazima cases kama hizi zikuwe online. Inasababisha mambo mengi. Ndio maana unapata investigation inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Hao magaidi wamejua channel yako. Unawatchiwa na mawawezi, magaidi, mawaganga, wanakuwatch, mapastors wanakuwatch, watu wengi wanakuwatch. So alafu unaona hao magaidi na waganga, they have connection. Unaweza pata, niseme mimi ndio gaidi, si ndio? Nimeenda kwa mganga wa Director J, nimeenda alafu huyu mganga wa Director J, sijasema Director J anaenda kwa mganga, na hii ni example. For example, mimi ni mganga, mimi ni gaidi, nimeenda kwa mganga wa Director J. Utapata nani? Utapata huyu jamaa, huyu Alfoga pia ameenda kwa ile mganga wa Director J. Sasa hii kitu inakuanga connection. So these people, they always watch you. They always watch you. If you want to do things properly, please, cases serious kama hizi, you need ufanye behind camera. Ulifanya vizuri kusanitize ule gaidi anaitwa OCS, kwa sababu haungekutana na huyo, huyu jamaa angeua Great Silence bila sisi kujua. So kwa sababu mimi naona hivi, Senior Dave, ukienda kusanitize mtu first day, second day, umeona kesi imekuwa moto moto, give out that, leave that case, wachana nayo, wacha kufuatilia na wache niende kabisa. Si lazima usaidie kila mtu. Kama ni lazima usaidie kila mtu, then angekuwa mtu ambaye angekufa. Hakuna kama kila mtu, yani kila mtu, kama unaweza kuwa unasaidia kila mtu hii dunia, ama kama unaweza kuwa kama kila mtu anaweza kuwa, yani kila mtu ni tajiri, hakuna maskini, hii dunia ingekuwa aje? That's why I'm saying sio lazima usaidie kila mtu. Ukiona kesi inaenda mahali pabaya, achana nayo na leave it, stop it. Wacha kuweka online, utaumia, utaumia ndugu, utaumia. The same way I told Director J juzi hapa alitapika sijui Chameleone. Nilimwambia hii kesi ya Linda sijui ni nini nini, sijui hii ni mwalimu, achana nayo because ile kesi ya Linda ni ile ile ya gavana bado inaendelea hadi sasa hivi. My friend, yani you people need to take your time and get me right. Listen for me right. Ukiona kesi inaenda mahali pabaya, sasa hii kutafuta champion elbow imekuwa ngumu. Kwa sababu gani? Ilikuwa kitu ambayo watu wanafuatilia. Wakienda hapa, amisa hao watu wanakuja huko, wanatoroka. Hivyo hivyo ndio imekuwa. Investigation imekuwa ngumu. Umetumia mafuta mingi na umetembea na hao maofisa wawili wametembea. Wametembea. They are good officers. I really thank God these people are great people.
And sometimes, senior, you are my friend, you need to take advice serious. DCI Fred alikwambia nini? DCI Fred alikuwa anasema hizi mavitu si lazima uweke wa online. Najua hiyo ndio kipato chako, unapata nayo pesa, unaweza pata kidogo ulipe rent, unaweza pata kidogo ulipe mtoto school fee, unaweza pata kidogo ununue nguo, unaweza pata kidogo hivyo hivyo. Ni vizuri baba, ni vizuri kabisa, lakini sio hizo peke yake ninaweza kupea viewers. Unaona, kuna zingine zinakuwa ngumu. Kama yule jamaa alikwambia utoe ile video, yule OCS, yule mganga, ungetoa ile video, unajua ingekusaidia, haingefikia mahali imefikia. Na ungechukua Grace, umwambie Grace, wewe sasa, wewe toka hapa ukuje hata kwa studio yangu ufanye ukae hapo kidogo, ama tukutafutie change your line yako ya simu, badilisha kila kitu. Yule mama yako, nyinyi tokeni hapo. Hiyo advice tu, sio lazima mufanyie wapee pesa. Hiyo advice tu, mwambie tu hapa sasa imekuwa dangerous, we mama ama hapa, ende ni location nyingine. We Grace toka hapa, wende tulie mahali, tutafuatia hiyo mambo ya mtoto yako pole pole, tuone ako wapi. Unaona, hizo ndio vitu zinaanza na kuwa. Lakini ukijua shida itatokea hapa na umeacha tu bila kusema, shida itatokea tu na itakuwa ngumu kufuatilia. Juzi ile wakati ulienda na Grace pale nyumbani, na mimi si, I didn't expect that Grace atabaki pale nyumbani. I didn't expect that. Juu hata ungeenda na kamera pale, hangejulikana mama yake anaishi wapi, hangejulikana. Hangejulikana. Sasa kwa sababu ulienda na kamera pale, imeleta shida mingi, mambo imekuwa ngumu. Huyu msichana hata ungemweka kwa kamera, hata si haikuwa lazima tumuone. Haungemweka kwa kamera, hii shida naona saa hii hazingefikia, hazingetokea. Saa hii najua huyu msichana is either ako kwa boy wake. Maanake kukidnap yule msichana naye is a bit tricky. Unamtrack aje? Kwani mlienda na gaidi na huyu msichana kuwa ama hiyo wakati mlikuwa naenda na huyu msichana na usiku ulikuwa na gaidi kwa hiyo gari? I don't think so much kama mlikuwa na gaidi kwa hiyo gari. Kama ulikuwa na gaidi kwa hiyo gari, ujue gaidi ni amechukua huyo msichana. Lakini kama hamkuwa na gaidi kwa hiyo gari, it's very difficult for that girl to be kidnapped. Anakidnapiwa aje? And furthermore, Chorea hakuwa na namba yake. Ama mlimpea namba ya Chorea? Kama Chorea walishare namba, yeah, maisha yake iko hatarini. Kama walishare namba na Chorea, yes, hiyo amechukuliwa. Lakini kama hawakushare, anachukuliwa na nani? He said ameenda kwa boyfriend yake. That's the thing. So we should not be worried. Huyu msichana ameenda wapi? That's why they don't be worried because hiyo kesi hata kwanza ungeenda ureport. I'm coming up with analysis ya huyu ofisa wawili nimeona wameongea. Sasa I'm coming brief but then niende pale kwa Director J. Hapa nimekwambia Udaku International. Udaku International. Tunatoa udaku kila kitu, tunatoa tunaleta hapa. Bye bye my good friends. Don't forget to subscribe and don't forget to like this video because that's the only way you can support this our mission. Bye bye.